Naomba uniambie, kwa mama yako umenyonya maziwa lita ngapi?
Hajaniambia.
Umenyonyesha mtoto, nahitaji kujua mtoto wako kumwambia, lakini wewe unafikiri umemnyonyesha maziwa lita ngapi?
Hajahesabika.
Upendo wa mzazi kwa mtoto ni usio wa kipimo, ni upendo wa kutoa na kutoa na kutoa. Ndio maana Mungu Baba yetu wa mbinguni anatoa na kutoa na kutoa. Ni kosa kwa mtoto kumnyenyekea mzazi wake, ni kosa kwa mzazi kutokumlea vizuri mtoto wake. Utavuna vizuri kwa huyu mtoto ikiwa utamlea vizuri. Mungu atambariki, atapata kazi. Akipata kazi, ukimlea vizuri, utavuna kutoka kwenye kazi yake. Manake amenyonya maziwa asiyoyafahamu. Wewe utakapomwambia unaumwa, huyu atabeba jukumu kwamba ninadaiwa nikamuuguze. Kwa hiyo mtoto akifundishwa tofauti ya yeye kuwa binadamu na yeye kuwa na mnyama, na hizo tabia nyingine zote za kishenzi ni tabia za ng'ombe, mbwa, mbuzi. Kwa mtoto lazima atambue yeye ni tofauti na mbwa, yeye ni tofauti na ng'ombe. Tunapaswa kuwajenga kisaikolojia na kiufahamu ili waelewe wao kama vijana wanapaswa kuishi kwa kuzingatia yapo. Ili uweze kujua familia jinsi ilivyo. Familia inamhusu moja, Mungu; mbili, baba; tatu, mama; nne, watoto. Watoto tulionao ni zawadi ya upendo. Sio kama tumeelewana? Kama Adam na Hawa wasingetenda kosa pale bustani ya Edeni wakafukuzwa, maana yake watoto wale wao wa kwanza Kaini na Abel walitakiwa wapatikane chini ya Mungu, na ndio maana tuna mfano wa anga ambao unatuongoza hicho kitu. Sasa wapo baadhi ya kina mama huwa wanalalamika, baba ameniachia watoto. Jibu langu ni moja tu, pigeni magoti, sugueni sana, ombeni, siku mkiamka linapochomoza jua zitoke na nyota. Mama ni mwezi, sawa? Anga ni Mungu, watoto ni nyota. Kwa hiyo akina mama wanaolalamika, akina baba wanatuachia watoto, nani atunze? Ni jukumu lako, hiyo ni asili, hiyo ni nature jinsi ilivyo.